Demande-lui qui a marqué le but.
Mechi inaisha ya Mtibwa, tumefunga goli ya kutoka cross.
Chico, Kani, Kani. Hein? Ok.
Mechi ya Coastal Union goli la tatu, free kick corner combination, Faridi, Faisal Sure Boy akacheza Faisal, hiyo ni part of
Sorry, Kazi. L'approche tactique, elle est globale. Elle est globale, elle compose beaucoup de paramètres, pas uniquement de centrage et de balle arrêtée.
Chenye tunaandaa kwenye mchezo wa kesho ni gisi tutacheza. Gisi tutacheza ina include crosses, ina include set pieces, hata kuzitaja ina include na penalty pia.
Oh, in! Wow.
Hongera kwa wewe mpaka sasa umesubscribe YouTube account ya Concord News, lakini kama bado tu nikusihi kubonyeza alama nyekundu hapo ya subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili ujiunge rasmi na familia ya Concord News na usiweze kupitwa lolote linalojili hapa ulimwenguni. Na kumbuka na kuongezea jaramba hili ni mie wananiita Concord News ndio langu jina, na leo nikusogeze tu kuhusiana na gemu ya fainali ya FA Azam Sports Federation, mchezo wa kesho utakaochapwa dhidi ya Coastal Union dhidi ya Da Young African. Mchezo utachapwa katika mji wa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Sheikh Amri Abeid hapo, na mwamuzi wa mechi hiyo atakuwa Ahmed Arajiga. Ni rasmi sasa shirikisho la Azam limethibitisha kuwa mwamuzi huyo ndiye atakayekamata kijiti cha kuiamua gemu hiyo. Lakini pia kuhusiana na makocha wa timu zote mbili, namzungumzia Uncle Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa Coastal Union amezungumza kuhusiana na mipango yao walivyojipanga kucheza dhidi ya Young Africans. Kwanza alianza kuwapa hongera kuwaadhibu game zote katika ligi walizokutana, wameweza kupoteza dhidi ya Young Africans, lakini game ya kesho haihitaji kuondoka na alama tatu au kuondoka na alama moja. Kinachohitajika tu kesho ni ushindi na kutoa ubingwa. Kwa hiyo Juma Mgunda amesema ya kwamba amejipanga vizuri kwa ajili ya kuondoka na ushindi na hayataki kuweka mengi hadharani, kwani ukimwaga mchele kwenye kuku wengi basi kuku wataanza kudonoa donoa. Huku Nasreddine Nabi na Cedric Kaze wakiweka mipango yao dhidi ya Young Africans kuendelea kuimarika. Young Africans, Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi wakielezea kwamba Yanga sasa imeendelea kuimarika hata katika mipira iliyokufa, kwa kitaalamu inaitwa mipira ya set pieces. Yani mipira iliyokufa ni kama vile kona, penalty, lakini hata ile mipira ya cross, Yanga wamekuwa wakiyafanya vizuri na kupata matokeo kupitia hivyo. Kwa hiyo wamesema kesho tutarajie hivyo kwamba Yanga kuzidi kuendelea pale walipoishia kuhusiana na mipira ya set pieces kuweza kuimudu vizuri. Lakini pia wategemee wa mashabiki wa wananchi kuendelea kupata burudani maridhawa kutoka kwa mpira mtamu utakaopigwa siku hiyo ya kesho. Lakini pia wanawaheshimu sana Coastal Union, lakini wamejiandaa kutoa ubingwa wa FA kwani ndio deni lililobakia kwa wananchi. Je, gemu itakuwaje na namna itakavyokuwa? Nikuachie.